Sijahitimisha hotuba yangu, niombe niweke msisitizo katika maeneo machache manne. La kwanza, ni vyema mradi huu ukamilike. Mkataba ni sheria, mkataba ni makubaliano, kama ambavyo tumekubaliana. Na bahati nzuri mliwekewa miezi 9, mkasema mnaomba miezi 15. Basi kweli tu stick katika masharti ya mkataba ambao tunaingia leo hii, lakini kubwa, bila kucompromise quality, tujitahidi sana tuweze kumaliza kwa wakati na hata ikibidi kumaliza kabla ya muda. Sisi kwa upande wetu tutajitahidi kufanya facilitation role, na kila sehemu mtakapokuwa mnaona mnapata changamoto, basi msisite, na niwahakikishie binafsi yangu milango yangu iko wazi wakati wote, lakini pia milango ya wizara ili kuwezesha mradi huu kutekelezeka na kukamilika kwa wakati. Eneo la pili, kwa upande wa UCSAF, tumesikia tathmini inayoendelea ya kuangalia upatikanaji wa mawasiliano katika maeneo mbalimbali. Ni vema tuangalie maeneo yote yenye changamoto hii ili kuhakikisha malengo tuliyoelekezwa kupitia ilani pamoja na nyaraka zingine yaweze kufikiwa. Eneo la tatu, kwa ndugu zangu watoa huduma, ni muhimu tuendelee kuangalia mfumo ulio rasmi ili kuhakikisha tunatumia vizuri miundombinu yetu na rasilimali zetu, na haswa kwa upande wa national roaming pamoja na co-location. Natambua TTCL pamoja na Airtel imeshaanza kulitekeleza hili vizuri sana. Niendelee kutoa rai pia na kwa wengine waweze kuona fursa hii muhimu kwa ajili ya kupiga hatua ya haraka katika upatikanaji wa mawasiliano. Hakuna sababu uwekezaji umeshafanyika sehemu nyingine, mwingine ameshapeleka mnara, tunaweza bado tukaweza kucollocate na kuweza kutekeleza hili. Hii nitoe rai kwa katibu mkuu kulisimamia hili kwa ukaribu kabisa, na endapo kutatokea changamoto, basi tuweze kuwasiliana mapema kuona namna bora ya kuweza kuzitatua kwa pamoja. Ndugu zangu mabibi na mabwana, ndugu zangu watu wa huduma, niko very excited wiki ijayo kukutana nanyi, na nitakuwa tayari pia baada ya hapo ndio tutakuja kukutana kama consortium, lakini nitamani kila mmoja kwa nafasi yake aweze kupata nafasi ya kusema pamoja na kusikika, lakini na mimi kuweza kujifunza zaidi mnyororo mzima wa utoaji wa huduma katika kampuni zenu. Mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, niendelee kusisitiza mikataba hii ifuatiliwe kwa karibu, kifungu kwa kifungu, isimamiwe vizuri ili kuweza kuleta tija kwa Watanzania.